Mikutano mbalimbali ambayo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kuratibu vikao kazi vya kukutana na wadau kwa ajili ya kukusanya maoni kwa ajili ya maboresho ya sheria ya elimu sura ya 353. Kikao kazi cha leo kilikuwa kinahusiana na wadau wa maendeleo pamoja na mashirika mbalimbali yanayofanya kazi kwenye sekta ya elimu. Kikao hiki kilikuwa kinakusanya maoni kutoka kwa wadau hawa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wao wanayafikiria kwamba ni muhimu yaweze kuzingatiwa katika mapitio ya sheria ya elimu. Kwa ujumla, mashirika haya na wadau hawa wa maendeleo wamekuwa wakifanya kazi pamoja na serikali katika masuala mbalimbali yanayohusiana na programu mbalimbali za maendeleo kwenye sekta ya elimu. Sasa katika kutekeleza programu hizo, serikali inaamini kabisa kwamba wadau hawa wanajua kwa kina changamoto mbalimbali zinazohusiana na sekta ya elimu, na baadhi ya changamoto hizo zinatakiwa kufanyiwa kazi kupitia mapitio ya sheria ya elimu. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nyingine kwa siku hii ya kwanza ya kuweza kupata maoni yao wadau hawa ili kuweza kuhakikisha kwamba maoni hayo yanazingatiwa katika mapitio ya sheria ya elimu. Na bahati nzuri wadau hawa wametueleza mambo mengi. Wengi wao wameonyesha kabisa ni namna gani wanaufahamu mfumo mzima wa elimu nchini. Wameshiriki katika maandalizi ya sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 na wanajua matamko yaliyomo mule ndani. Kwa hiyo maoni yao kama kamati tunaamini kabisa kwamba yatazingatiwa na yataenda kufanyiwa kazi. Fursa hii ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ameelekeza kuhakikisha kwamba maoni ya kila mdau ambaye anahusika katika sekta ya elimu walau kwa uwakilishi yaweze kuhakikisha kwamba yanazingatiwa katika mchakato huu. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kazi kizuri kilichoratibiwa na wizara na ambacho kwa kweli siku ya kwanza imeonyesha kuwa ya mafanikio makubwa sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.